Na kufunga. Ndio chokosea Sabaya. Lakini Sabaya hiyo kesi walikuwa hawana ushahidi. Ni kazi sana jamani kuiprove kesi ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Kwa sababu lazima sometimes una fingerprint. Nikija mimi kumpiga betri hapa sijui, nikienda na risasi nikamchukulia pesa. Ili uweze kuprove lazima wewe na fingerprint. Ndio alikuja kuchukua.
Jimmy, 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 ngoja kwanza.
Kuna ushahidi wa kimazingira. Inawezekana.
Ni wangapi wa Tanzania wangapi ambao wanafungwa kila kukicha, wanafungwa kila kukicha kwa unyang'anyi wa kutumia silaha?
Sasa Jimmy, labda mahakama ilimuona ana kesi ya kujibu, labda mahakama ilimuona na
Wapo kila kukicha wanafungwa.
Ehe.
Unaongea nini?
Lakini point yangu kaka Beti ni mimi Beti mimi naomba nisikie kama namtetea Sabaya simtetee Sabaya. Lakini Beti tukubaliane hapa na ndugu zangu hapa. Sabaya kukiri kwamba amefanya kosa, ametumwa, alikosea, si ndivyo? Kisheria alikosea.
Hapo nakubaliana na wewe, nakubaliana na wewe hapo,
Alitakiwa Sabaya au alitakiwa Sabaya awache polisi waenda kumshtaki wa prove kwamba yeye ni guilty.
kama ambao wewe alivyofanya.
sasa Jimmy, Jimmy
Yes, kama ambao wewe alivyofanya.
Yes.
alikuwa ameonekana na kesi ya kujibu.
Yeah.
Ukionekana una kesi ya kujibu, kinachofuata ni nini? Ni kujitetea. Sasa kama kujitetea, watu walikuwa wanakuja na ushahidi ambao unaonekana kabisa ushahidi halisia.
Ehe.
Sasa siko ilikuwa inabidi atafute alternative ya kuweza kucounter hizo argument.
Sabaya utataka kuja kuleta ushahidi. Yaani ngoja nikwambie, mtu wa kwanza kujitetea Ernest, mimi ukienda kushtakiwa wewe na jamhuri, mtu wa kwanza kwenda kabla ya kuleta mashahidi, wale watu wanaleta ushahidi, ushahidi ukija, ushahidi ukija, ushahidi ukija, ushahidi ukija. Sabaya naye atakiwa alete naye ushahidi wake. Sabaya baada ya kuleta ushahidi wake kwamba yeye matendo hajafanya anasingiziwa, akasema nilifanya kwa sababu nilitumwa. Sasa wewe mwanasheria, ndio mimi nilikuwa tunasema huyo mwanasheria wake wa Sabaya alikuwa ni flop.
Sasa Jimmy, unachokizungumza na Ernest mko sawa, ila sasa Ernest Jimmy anachokishauri ni kwamba kisheria kuna maswali ukiulizwa yanakutia hatiani hata kama aliyekushauri kufanya hivyo ni mkuu wa nchi.
Ndio.
Kwa mfano, ukiulizwa mara yako ya mwisho kumpiga mkeo ni lini, ukasema sikumbuki, yaani ina maana wewe unampigaga ila ukumbuki tu ni lini, huna record. Kwa hiyo kosa hapo utakalokuhukumu nalo ni kwa sababu unampigaga. Kwa hiyo yeye alikiri kosa na jaji yeye yuko pale kwa ajili ya kuhukumu waliokosa. Kwa hiyo ndo Jimmy anachokisema.
Ndio maana nasema, ndio maana Baghdad nasema me to me kukiri kosa alikosea.
Eh.
Jimmy akukiri kosa. Unajua bwana, yani yeye alikuwa anajitetea.
Hakukiri kosa, alisema yeye alifanya vile vitendo kwa sababu jamani, hebu tuelewane kitu kimoja.
Ngoja nikwambie, nakupa mfano Jimmy, ngoja ngoja kwanza, nakupa mfano kesi ya Mbowe, kama unakumbuka, wakati anajitetea mahakamani alisemaje?
Ernest, tuelewane kitu kimoja.
Alisema kwamba wale vijana aliowachukua hakuwachukua kwa ajili ya hizo amini, kwa ajili ya kufanya labda hilo jambo la ugaidi, aliwachukua kwa ajili ya ulinzi wake binafsi. Umeona kwamba wale vijana ni kweli aliwachukua. The same kwa Sabaya, anasema kwamba mimi labda nilikuwa nafanya hivi vitu, hakusema kwamba mimi nilikuwa na labda nilikuwa nawateka hawa watu nafanya, anasema no, nilikuwa nafanya
Kuna kauli za kuzungumza Ernest. Ernest umepotea. Kuna kauli za kuzungumza, yaani huwezi kusema nilikuwa nafanya. Hapana, utasema mimi siku hiyo nilikuwa nikitekeleza majukumu yangu ya kazi nikiwa eneo fulani, na sina chochote nilichokifanya kuvunja sheria. Ndio anachokizungumza Jimmy hapo.
Ngoja Baghdadi nimweke sawa na ni Ernest. Unajua Mbowe alivyosema kwamba hao vijana nimewaajiri kwa ulinzi peke yake, angesema niliwaajiri kwa kazi maalum, jaji angeweza akasema kazi maalum ya ipi hiyo ya kwenda kuchoma mafuta, ingemconvict.
Yes,
Sasa Sabaya yeye alivyoambiwa ajitetee akafikiri kwamba kumhusisha mwenda zake kwa sababu ameshakufa, aweze akaja hapo kujitetea, kutamnasua na ndio na mimi nisikufiche
yaani kwamba kwamba akisema nilifanya lakini nilielekezwa na battery.
na Magufuli. Kwa hiyo mi niwaambie ni kwamba kwanza leo kumwachia leo, mi nimepanda daladala hapa kutoka Posta kuja huku nyumbani, watu wamegombana sana, 500 sasa hivi nauli imetangazwa inatakiwa ifanyike wafanye lini sijui, wafanye iwe effective tarehe 14, wamepandisha leo, watu wanagombana kwenye daladala huko, ni shida tupu, ni shida tu. Kwa hiyo huu ni mstari tu tumetolewa kwenye laini basi, na si Watanzania tunavyofahamu tena unavyotufahamu sisi watu wa kudandia dandia mambo.
Yani ndio maana mimi hawa ndugu zetu akina Beti bwana. Yaani jambo tu likitokea utasikia Watanzania tunatolewa kwenye katiba mpya. Jamani, Sabaya leo ilikuwa ni rufaa yake. Sasa yani kwa nini wamtoe Sabaya kwa sababu matukio yamepata?
na rufaa ilipangwa tangu mwezi huko mmoja nyuma.
Hata vita ya Ukraine ilikuwa haijaanza. Beti bwana, leo kuna hoja mdogo wangu.
Yohani Afzeni Mgaga Kikokoko.
Asante, asante Jimmy, asante Jimmy. Nini, of course mi pia siamini kwamba eti ni kwamba eti hoja fulani inataka kuzimwa. Sikubaliana na hilo kwa sababu ukiangalia rufaa ya Sabaya ilishapangwa ni muda sana, haikuwa leo, yani sio jambo la jana kwamba bei ya mafuta mbona kelele ni nyingi, ngoja tuachie hiki ili mjadala ubadilike. No, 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 no. Hii ni jambo la siku nyingi na ilishapangwa kwamba rufaa yake inasikilizwa leo na kashinda rufaa yake. Lakini nilikuwa nasikiliza hoja zenu za kuhusu alikiri kwa kusema kwamba kipindi kile kwamba alitumwa na Magufuli, hakusema na Magufuli, akasema na mamlaka ya uteuzi, alitumwa na mamlaka ya uteuzi. Kwa mimi ninavyofahamu, mimi sijasoma sheria, nimesoma tu sheria upande wa journalism. Kwa ninavyofahamu kidogo, mtu akikuuliza kwa mfano mimi nifanye kosa alafu niseme baba yangu au nisemeje bosi wangu ndo aliniagiza kufanya hili kosa, tayari hiyo umekiri kosa kwa ninavyofahamu mimi. Yani kwa mfano kuua si jambo sahihi au kuiba si jambo sahihi. Mimi labda ni msaidizi wa meneja fulani kwenye taasisi fulani, meneja akaniagiza kimamlaka yake, kwa sababu yeye ni meneja, kwamba bwana Yohani tuibe tu, au nenda kaibe sehemu fulani kachukue hivi, mimi nitaku hivi hivyo. Ukifanya alafu baadaye tu unaenda mahakamani unasema mimi bosi wangu ndo aliniagiza nifanye haya, hiyo ni kwamba unakubali kwamba wewe ulikuwa unafanya makosa, kwa sababu binadamu unatakiwa una akili timamu, unatakiwa uwe na your own judgment, kitu ambacho ni right na wrong, wewe unatakiwa uwe na decision ya mwisho. Huwezi kusema kwamba wewe mtu anaweza kaagiza tu "Ah, muue fulani ukaenda ukaua. Kwa hiyo utakuwa huna akili timamu na huwezi kusema eti mamlaka ya uteuzi imefanya hivyo. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini kuachiwa na kutokuachiwa, Jimmy naona anasema yeye of course amefurahi na je, kuachiwa na kuachiwa, hayo ni mambo ya mahakama ambayo hata sisi kiukweli kujadili ni sawa, lakini of course sitaki kwenda technical sana kwamba unajua kilichomfanya achiwe, unajua alicheza ujanja huu na huu, yani unajua mawakili walifanyaje. Ah, no, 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 sisi hatuko smart kujua mpaka mawakili walichezaje na nini na zaidi ya hapo, na nadhani tu binafsi kama kuna haya mambo ya reforms, reconciliation, sijui nini mama rais anavyosema, kama ni kweli, kama anamaanisha, lakini labda ina unafuu pia, labda sina uhakika sana, lakini ina unafuu, ina maana nzuri, kwa sababu kama unataka kukaa kuanza ukurasa mpya kuna uwezekano, lakini kama ni kisiasa tu ameachiwa, sijui ni mahakama zetu, lakini tusubiri. Lakini kama kuna mambo yameamuliwa.
Kaka Yohani, kaka Yohani my friend. Kaka, kwa nini unaamini Mheshimiwa Rais anahusika kwenye hili kwamba mama anasema tuanze?
Hahusiki. Nasema sijasema anahusika, yani nimesema tu kama yani kwa mrengo ule kwamba kwa mfano kama taifa tunazungumza kwa mrengo wa kwanza, tuko kwenye mrengo wa kwanza wa kwamba tuko kwenye mambo ya reforms na nini nini, mabadiliko hayo na reconciliation na mambo mengine, sio mbaya kama taifa. Sizungumzii rais kwamba aliingilia au haya maamuzi yametokana na rais. No, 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 no. Sisemi hivyo wala mimi naamini tu ni mahakama na chochote kilichofanyika pale naamini ni mahakama, iwe ni watu wata criticize vipi au watafanyeje, lakini ninachojua ni mahakama ndio hivyo, kwa sababu pressure, kwa mfano issue ya Sabaya haikuwa na pressure sana kama ile ya Mbowe, aachiwe aachiwe aachiwe, hapana. Ya Sabaya nadhani hakukuwa na kelele nyingi za kwamba aachiwe. Sasa kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti ni pressure kubwa kutoka nje. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hayo, mengine si tutayapata humu humu, wataalamu watakuja, wanasheria watakuja, tutawasikiliza. Maoni ya watu pia yako mengi, wengine tunajifunza kutokana na wengine ambao wanajua zaidi yetu.
Nakushukuru sana kaka Yohani. Ah, jamani.
Jimmy,
Ehe, Baghdad niambie ndugu yangu.
nilikuwa nimepata insight kidogo, nilikuwa natamani kushare. Nilikuwa kwenye chumba kimoja siku moja, walikuwa kidogo wanagusia kuhusiana na swala la nadhani kwa kina Abiudi kule mipaka ya usalama wa taifa, wakazungumzia hadi kesi za kina Sabaya and all that, na kumbukumbu yangu inanirejesha kwamba waligusia kuwa Sabaya aliwahi kukamatwa na aliwahi kupata kesi Ya minajili kama hiyo. Sasa wakagusia kipengele kimoja ambacho kilikuwa kinanipelekea sasa kuzungumza haya kwamba sheria au nani la kwanza la mtu yeyote ambaye anakuwa ni usalama haruhusiwi kujielezea chochote, lakini akiua au akifanya chochote akiwa kazini, ina maana yeye anakuwa, yani sheria inamlinda. Kwa nini nimeyasema haya? Yohani amesema kuhusiana na kusema mamlaka. Unajua mtu akishaisema mamlaka inakufunga wewe kutokujua ni nani alimuagiza, lakini mamlaka inafahamika mamlaka ni nani. Sasa kwa minajili hiyo ni kwamba kama alitamka, alikuwa anatamka ili mradi ajinusuru kwa dhana ya kwamba mwanasheria wangu kanishauri kwamba nikisema hivi hii itaweza kunisaidia mimi kuonekana nilikuwa natekeleza majukumu yangu ya kazi, niko kazini. Sasa hii kwa repercussion hiyo sijui sasa inaendaje kama endapo mtu atakuwa alikuwa anatekeleza majukumu yake ya kazi, alitakiwa state vipi? Na ndio maana nikamwambia Jimmy, tungepata wanasheria wangetusaidia sana kuliumba hili jambo ili tuelewe, tuondoke na uelewa, kwa sababu hili sio sawa sawa na lile la Mbowe. Ndio maana nilikuwa natamani kama tungepata mtu ambaye ana ufahamu wa sheria.
Haya, tukipata wanasheria leo watatusomea ruling ya jaji ilikuwaje, lakini kutokana na mtandao pendwa, siku hizi mtandao pendwa ni Clubhouse, lakini mtandao pendwa wa Kitanzania wa Jamii Forum ndio kuna habari hiyo, wanasema kwamba Abiudi, ngoja tutampa nafasi baadaye.
Umemwona Abiudi?
Abiudi, unajua siku hizi anasema wana CCM wote mbwa, wana CCM wote akiwaona na wapiga risasi. Sasa huyu Abiudi, jamaa anataka kuchangia nani mwingine? Just bring your mic then na kuleta on stage na unaongea cha kwako. Nimekuona Mgaga Kikoko na kaka Kaloli. Kaloli, wewe ni mzee wa umoja wa kudai katiba wavuvi. Na wavuvi tunataka katiba mpya. Haya, twende kazi. Mgaga Kikoko, Blaza Kaloli, alafu
Asante moderator, mi kiukweli sina mchango, ila nilikuwa napenda tu kuwakumbusha wenzangu wote tulioko hapa kuwa consistent tunapotumia akili zetu. Yaani kama kitu kwa upande wako ukiulizwa unasema fulani alipelekwa mahakamani na mahakama ikamkuta hana hatia, basi hana hatia. Tukienda upande mwingine tuwe hivyo hivyo, tuwe hivyo hivyo, kwa sababu hata jana kuna mahali mimi niliuliza swali, jibu lilikuwa rahisi tu, mahakama ilimkuta hana hatia, basi hana hatia. Tukiwa upande huu tunasema hivi, upande mwingine tuna ndimi mbili, inaonyesha tu kwamba hatuko objective, hatuko kweli kwa nafsi zetu wenyewe, ni wanafiki, tunaenda kwa uvyama hivyo. Lakini kama kwa huyu unasema mahakama imemkuta hana hatia, hana hatia, basi na mwingine mahakama imemkuta hana hatia, basi hana hatia, tuwe hivyo. Asante.
Wewe Mgaga Kikoko, mbona unataka kuyaleta mengine sasa? Una maana gani?
Na mada hiyo uliyoisema Jibi, acha uchokozi.
Wapo akina Abiudi hapa. Wanakusikia wakwambia yana yana. Jamani, Mgaga Kikoko anasema hivi, kama Mbowe tulisema hana hatia, kwani tuseme na Sabaya naye Mtanzania mwenzetu naye hana hatia?
Mbowe hajawahi kuwa convicted, Jimmy.
Yaani
Kuna vitu viwili tofauti.
ndio tunasema, yani kama tulifurahishwa na Mbowe kutoka ambaye ana miaka 60, kwani tusifurahishwe na kijana mwenzetu naye jamani aoe ana mchumba?
No, Sabaya alifanya kutokana na mamlaka alivyosema yeye. Kwa nini alifanya?
Wewe ulimuona kipindi anafanya, ulimuona ndugu yangu Beteli? Umeona?
Amekiri kwenye record.
Hajaki.
Ndio maana akawa convicted.
Amekiri wapi?
Sijui uelewi.
Battery, battery, battery.
Lakini si ndio maana kuna rufaa. Ndio maana kuna rufaa.
Nadhani tuongee kama watu wazima sasa. Tukiwa tunataka kuzungumza tunyoshe.
Mimi samahani nani Baghdad. Mimi nategemea watu wote leo wa Tanzania tufurahi kwamba ndugu yetu Sabaya, Mtanzania mwenzetu, kaachiwa huru, kwa sababu hakuna mtu hapa aliyechomwa kisu na Sabaya, hakuna mtu hapa aliyeibiwa na Sabaya.
Wewe unasema nini Jimmy?
Tunasikia sikia
Watu wamebakwa, watu wamewacha kabisa Jimmy.
Dada, yupi aliyebakwa? Ulimuona Beti au ulisikia mtu kabakwa?
Wale mashahidi waliotoa ushahidi mahakamani walisema, ndio maana jaji
Hivi hujui kama kuna mashahidi sometimes wanakuwa stage?
Hujui kama kuna mashahidi wanakuwa stage?
Ndio sasa jaji alijiridhisha, ndio maana akamtandika 30.
Ah, ndo maana jaji huyo sasa hivi akasema wale ushahidi ulikuwa una matobo matobo.
Ni process ya kimahakama tu, sio kwamba hata wale waliomshtaki watashindwa kumpeleka kwenda kukata rufaa.
Okay sawa basi Beti utakuja wewe. Beti utakuja wewe. Ngoja nimsikie Kaloli, itakuja Beti kwako, utakuja kwa Heavy then ya Beauty. Twende Beti.
Sasa
No, twende Kaloli, Kaloli, Kaloli.
kabla hajaenda Kaloli niweke sawa.
Moderator, kwanza ni washukuru, mjadala umekuja muda muafaka kwa sababu ni saa chache tu tangu taarifa za kuachiwa kwa Sabaya zimeanza kuenea kwenye mitandao ya kijamii, lakini tuna mambo mawili makubwa ya kujiuliza. Jambo la kwanza, kwa sababu tumeona kuna watu wanafanya comparison kati ya kesi ya Mheshimiwa Mbowe na kesi ya Bwana Sabaya. Sasa tukiyatazama yote haya mawili kwa pamoja, tunajiuliza ni kwa nini wakati watu waliandamana kutaka Mbowe aachiwe na watu wengine waliandamana kutaka Sabaya afungwe au achukuliwe hatua. Kwa nini yalitokea matukio mawili haya? Lazima tujifunze kwamba hakuna jambo ambalo linaweza likafanywa na likawa ni siri kwenye jamii yenye mtazamo uliopana. Maana yake ni kwamba jamii inapata taarifa nje ya taarifa zinazokwenda mahakamani. Jamii inaweza ikawa na taarifa ambazo imezithibitisha na ambazo inajua ukweli, lakini jamii hiyo haiwezi kuwa na fursa kama jamii ya kwenda kutoa ushahidi kwenye vyombo vya maamuzi zaidi ya wao kuunga mkono yale maamuzi ambayo yanafanywa na vyombo ambavyo vina nguvu ya kufanya maamuzi. Hilo ni jambo la kwanza.
Kaka Kaloli, kaka Kaloli unamaanisha kwamba yani unataka kwamba jamii ikiamua iandamane kwenye jambo fulani basi unakuwa ndio kweli.
Ningepewa nafasi ya kutoa maoni yangu ingekuwa ni muhimu sana.
Hiyo nafasi umepata kaka, endelea.
Basi naomba nipewe hiyo nafasi. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa mahakama za Tanzania kuachia huru majambazi sio jambo la kwanza, kwa kigezo kwamba mahakama ikishafanya maamuzi, basi maamuzi hayo lazima yaheshimiwe, kwamba tafsiri yake ni maamuzi ya kisheria. Lakini jambazi anaweza akashinda kesi kutokana na makosa ya kiufundi yanayokuwa yamefanyika kwenye kesi hiyo, kama inavyosemwa kwenye maamuzi ya kesi ya Sabaya kwamba inasemekana kuna makosa ya kiufundi yalifanyika wakati wa kufungua kesi. Haijasema kwamba Sabaya hana hatia kwa sababu ushahidi uliotolewa ulikuwa ni wa uongo. Wamesema matatizo ya kiufundi yaliyotokea wakati wa kufungua kesi. Kwa hiyo hii haihalalishi kwamba kuachiwa kwa Sabaya amekuwa ni mtu mwema katika jamii. Bado atabaki na alama ya ujambazi maadam ushahidi wa jamii aliyowatendea matendo mabaya iko hai, inashuhudia. Lakini tutaheshimu maamuzi ya mahakama kwa kuwa ni jambo la kisheria. Lakini tujue pia jambo la tatu, katika utetezi wa Sabaya alitaja sana kwamba alikuwa anatumia mamlaka yake na kwamba alichokuwa anafanya alikuwa ameagizwa na viongozi wa serikali hii. Utetezi huo haukuwa na nguvu mahakamani kwa sababu tayari kuwa kuna ushahidi wa watu waliotendewa makosa hayo. Kwa hiyo jambo hili pia la uhalifu alioufanya wakati akiwa DC, ukweli ni kwamba yafaa haliwezi likawa jambo geni. Hatusemi wameinjinia Sabaya aachiwe huru. Tunasema sio jambo geni kwa sababu mahakama sio huru. Nchi hii inaongozwa na muhimili mmoja tu, muhimili wa serikali. Bunge limekosa nguvu, mahakama zimekosa nguvu, na tumeshuhudia hayo. Sasa kimsingi ndio maana sisi wengine tunasema tunahitaji katiba ambayo italeta uhuru wa mahakama usio na mashaka. Jamii ina mashaka ya namna ambavyo Sabaya ameachiliwa na hili alikwepeki. Sasa kwa msingi huo tulio na maoni, hatusemi kwamba jambazi akishinda kesi sio jambazi. Anaweza kuwa ni jambazi lakini kashinda kesi kwa sababu ushahidi uliopelekwa ama ni dhaifu, ama mashahidi wamekimbia, ama masuala ya kisheria yalikosewa wakati wa kufungua kesi. Sasa hii haiwezi kuzuia watu wengine kuendelea kumuona Sabaya ni jambazi, lakini tunaheshimu uhuru wa mahakama hata kama imemfavor. Maamuzi hayo ni halali, ni halali kimahakama, lakini hawezi kuwa kihalali kijamii. Huo ndio ulikuwa mchango wangu.
Sasa kaka nanili, kaka samani, kaka Kaloli, naomba nibaki na wewe kidogo. Ndugu wangu Mike, karibu sana, we miss you a lot here na pole ukiniambia unaumwa. Jamani, mdogo wangu anaumwa, mpeni pole mkipata nafasi. Sasa brother Kaloli, ukisema kwamba mahakama imemwachia jambazi, kwamba mamlaka ya serikali imeingilia kati, tukumbuke miezi 3 iliyopita pia mahakama kulikuwa kunasemekana pia Mheshimiwa Rais aliingilia kati Mheshimiwa Mbowe Mheshimiwa Mbowe akatoka gerezani kupitia masu za Mheshimiwa Rais kuona kama labda hakustahili kuwa kule. Tukisema pia labda Mbowe labda gaidi na yeye gaidi Mbowe na yeye aliachiwa, itakuwa ni kauli nzuri kwa kaka Ololo kusema gaidi Mbowe.
Mbowe hajawahi kuwa
Kilichotokea, kaka Jimmy, lazima uwe muelewa, hata kama sio mwanasheria. Jambo la uelewa ni jambo la matumizi ya akili ya kawaida kabisa, ambayo hata mtoto wa chekechea ukimuuliza anaweza kukupa majibu. Kuhusu kesi ya Mbowe, ni serikali iliondoa kesi mahakamani. Ni mwanasheria mkuu wa serikali alisema hawezi kuendelea na shauri. Hapakuwa na ushahidi waliokuwa wanaendelea nao, pengine walidhani ushahidi ule hakuna mahala ambapo ulikuwa unamtia hatiani Mbowe moja kwa moja. Kwa hiyo walishindwa kuendelea na kesi. Sabaya alihukumiwa na mahakama imesema ameachiliwa kwa sababu kulikuwa kuna makosa wakati wa kufungua kesi. Haijasema kwamba ushahidi uliopelekwa ni wa uongo. Ndio maana nimekuambia kama Mbowe angekuwa ni gaidi, hakuna jamii ambayo ingeshinikiza Mbowe kuachiliwa. Lakini tumeona Sabaya watu waliandamana kwenda mahakamani kushinikiza ushahidi na kwamba hatua zichukuliwe. Ndio maana nimekuambia jambazi hata akiachiwa na mahakama haiwezi kuondoa uhalali wa yeye kuwa jambazi kwenye jamii, pamoja na kwamba tunaheshimu maamuzi ya mahakama. Matendo, ujambazi ni matendo. Sasa kama ndivyo wote wana haki, basi tusubiri tuone matendo yatasema. Lakini ukweli ni huo kwamba bado kuna mashaka makubwa juu ya kuachiliwa kwa Sabaya, kwa sababu watu waliodhurika na uongozi wa Sabaya bado wako hai, waliopigwa misumari, waliobakwa wapo na wamekwenda mahakamani kuthibitisha. Sasa kuachiwa kwa sababu tu ya udhaifu wa nguvu ya kisheria ama mawakili waliowakilisha upande ule haileti maana kwamba huyu anakuwa msafi. Lazima haya mambo tuyatofautishe, na mimi nawaambia ni jambo la hatari na itakuwa ni uelewa mdogo kufanya comparison kati ya Sabaya na Mbowe. Hivi vitu ni vitu vili tofauti sana, hata aina ya kesi ni tofauti sana. Mbowe hakuwa jambazi, Mbowe hajafanya mahala popote uhalifu uliothibitishwa. Sabaya wamekwenda watu mahakamani, wamethibitisha alibaka, wamethibitisha aliwanyang'anya fedha. Sasa matukio kama haya huwezi kuyasafisha tu kwa sababu mahakama imemwachilia huru, ingawa tutaendelea kuheshimu hayo maamuzi ya mahakama ambayo haiko huru kwa mujibu wa katiba tulionayo. Asante.
Naomba tukupigie makofi kaka.
Mimi hebu naomba niusome taarifa ya wanahabari mwisho. Na kaka Bagdadi nakushukuru sana kwa kunitumia hii taarifa. Ngoja nisome kile ambacho ripota wetu wa nguvu wa courtroom. Jamani, sio ripota wa nguvu wa courtroom, ripota wa nguvu wa